Binti Mfalme na Punje ya Mbaazi. Hapo zamani za kale kuliishi mwana wa mfalme. Wakati ulifika na yule mwana wa mfalme alitaka kuoa. Kwa hiyo akazunguka dunia nzima akitafuta msichana aliyekuwa binti mfalme ili amuoe. Lakini hakumpata. Kwa mabinti za wafalme wote aliokutana nao, kuna kitu ambacho hakikukaa sawa, na alihisi hata akiwaoa hawangeendana na watu wa kwao alikotoka. Usiku mmoja baada ya mwanamfalme kurudi nyumbani, yeye na familia yake walikuwa sebuleni wakiongea. Kulikuwa na vurugu nje ya kasri na Malkia alienda kuangalia kilichokuwa kikiendelea. Kuna nini kinaendelea? Kuna msichana mmoja hapa nje, anasema yeye ni binti mfalme. Kusikia hivyo, Malkia alienda kumuona huyo binti mfalme aliambiwa kumhusu. Alipofika, alishangaa kumuona msichana mdogo aliyekuwa amenyeshewa. Wewe ni nani? Mimi ni binti mfalme. Nilikuwa napita wakati dhoruba na radi ziliposhtua farasi wangu, wakaangusha gari langu na sasa limekwama kwenye matope. Walinzi wangu bado wanajaribu kutengeneza gari hilo na nimetembea mbali sana ndio nifike hapa. Hakuna aliyemwangalia huyo binti angeamini kwamba alikuwa binti mfalme. Hakufanana kabisa na vile mabinti wa wafalme wanavyoonekana. Kwanza alikuwa akichemua na viatu vyake vilijaa matope. Yaani alikaa kama mtu maskini. Unakaribishwa kukaa hapa. Madada watakutengenezea chumba chako na watakuchemshia maji ya kuoga na watakausha nguo zako. Ukimaliza njoo ule nasi. Asante sana Malkia. Malkia aliporudi sebuleni kuungana na familia yake, mwanamfalme alikuwa ashaambiwa kumhusu mgeni aliyekuwa amekuja. Akamuuliza mama yake, "Mama, unaamini kuwa huyo msichana ni kweli binti mfalme? Nguo zake ni za mtu wa kawaida, lakini macho yake yanaonyesha ni mstaarabu na ana tabia nzuri kama binti mfalme. Lakini itabidi tusubiri kesho tujue kama ni binti mfalme kweli au la." Malkia aliamka kwenda kwenye chumba alichokuwa ametengenezewa binti yake mfalme. Malkia, binti mfalme anaoga. Sasa hivi tunatengeneza pahala pake pa kulala. Sawa, nenda kalete blanketi jingine, kuna baridi. Sawa Malkia. Mfanyakazi alipoondoka, Malkia akachukua punje ya mbaazi iliyokuwa mfukoni mwake na akaiweka chini ya shuka katikati ya kitanda, kisha akaongeza shuka na blanketi juu. Wafanyakazi waliporudi na blanketi nyingine, aliwaamuru waziweke juu ya zile shuka na blanketi ambazo zilikuwa tayari zimewekwa.
Usiku ule binti mfalme alipoingia kitandani hakupata hata lepe la usingizi. Alishinda kugeuka geuka kitandani hadi asubuhi. Asubuhi alijiunga na Malkia kwa chakula cha asubuhi. Hujambo? Si jambo. Lakini unakaa umechoka. Nini tatizo? Niambie. Malkia, nisamehe. Sitaki kuwa mgeni asiye shukurani, lakini sijalala usiku mzima. Kitanda changu kilikuwa kizuri, lakini kuna kitu kilikuwa kinanidungadunga usiku mzima. Malkia alifurahi, manake alijua kuwa huyu binti alikuwa binti mfalme wa kweli. Ni binti mfalme wa ukweli peke yake ambaye ameishi maisha ya raha, ndiye ana uwezo wa kuhisi punje ndogo ya mbaazi chini ya shuka na blanketi zote alizowekewa. Na pia ni binti mfalme peke yake ambaye anaweza kujiwekea tatizo hilo mpaka aulizwe, mwanangu, huyu ndiye msichana uliyekuwa unamtafuta. Yule mwana wa mfalme alimuoa huyo binti mfalme na wakaishi kwa furaha. Watu wote waliwapenda na kuwaheshimu.